Kuzinduliwa kwa dira kumekuwa kuna mijadala, wachambuzi wa mambo, wanasiasa, kumekuwa kuna mijadala mseto kuhusiana na dira, japokuwa tulimsikia waziri akisema kwamba zaidi ya watu milioni 1 walitoa maoni yao kuhusiana na dira hii ya taifa 2050. Kwa uzoefu wako, kuna watu ambao wanaona kwamba pengine hapa kuna uhalisia ama ni ndoto ambayo isiyotekelezeka. Ukizungumzia kuhusiana na lengo la kujenga uchumi wa dola trilioni 1 ndani ya miaka 25, hapa umezungumza, umetolea mfano nchi zingine. Kuna watu wanaona kama ni ndoto ambayo isiyotekelezeka na kumekuwa kuna mijadala mbalimbali kuhusiana na hili. Mkurugenzi, unasemaje kuhusiana na
Nafikiri kama nilivyosema kwamba hii dira ni imekuwa jumuishi katika uandaji wake, na kama ilivyoelezwa hata wakati wa mjadala pale, na kama nilivyosema kwamba hata lengo la dola trilioni 1 ni matokeo ya mjadala mkubwa kati ya serikali na wafanyabiashara, sio ndoto.
na sio ndoto, inatekelezeka.
Inatekelezeka kwa sababu hili lengo lilifikiwa baada ya mjadala mkubwa, na kama nilivyosema awali, serikali ilikuwa inafikiria dola bilioni 700 kufikia mwaka 2025.
Sio kwamba serikali inataka kujifananisha na mataifa mengine.
Dira hii sio ya serikali. Kama nilivyosema awali, serikali ilitaka kuwa na lengo ya dola bilioni 700 kufika mwaka 2025, lakini jumuiya ya wawekezaji na wafanyabiashara nchini ikasema hilo lengo ni dogo. Kuna vigezo hivi na hivi na hivi vikifanyika vinaweza vikafanya uchumi huu ukafika dola trilioni 1 katika mwaka 2050. Kwa hii tu peke yake inakupa kwamba hii serikali ni sikivu, na ndio maana baada ya kujengewa hoja na wafanyabiashara iliweza kuongeza lengo la kutoka dola bilioni 700 mpaka dola trilioni 1. Kwa hii dira sio ya serikali, hii dira ni ya watu wote, ni jumuishi, na ndio maana hata kuna baadhi ya target na baadhi ya malengo kutoka kwenye draft ya kwanza ambayo serikali iliandaa ilibadilishwa kufuatia maoni ya makundi ambayo yanaunda uchumi wa nchi hii na yanayounda taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo hii ni dira ya wananchi na sio dira ya serikali. Lakini hata hivyo tunakubaliana wote kwamba malengo haya au lengo hili ni kubwa, na kama Mheshimiwa Rais alivyosema lengo hili ni kubwa, lakini hata hivyo linatekelezeka, ingawaje utekelezaji wake unahitaji mabadiliko makubwa. Mabadiliko hayo sio tu ndani ya serikali, lakini pia ndani ya sekta binafsi yetu.